Urusi inasema kwamba kuonekana kwa walinda amani wa Ulaya nchini Ukraine kutamaanisha kwamba ni sababu ya mgogoro ambao hautatoweka na hautamalizika. Hii ni kwa mujibu wa waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Bwana Sergei Lavrov, ambaye ameyasema hayo katika mahojiano na moja kati ya vyombo vya habari huko nchini Urusi. Lavrov amesema kwamba katika kipindi ambacho kutakuwa na mvutano na vita visivyoisha ni wakati ambapo mataifa ya magharibi yatapeleka wanajeshi wao kwa kile wanachoita ni kulinda amani, na Urusi inasema kwamba hawatakubali kupelekwa kwa walinda amani. Kama vile tulivyoleta utawala wa sasa wa Kiev madarakani kwenye bayoneti na kusukuma mbele, sasa pia wanataka kuunga mkono kwa kutumia bayoneti zao katika mfumo wa vitengo vya kulinda amani. Hii itamaanisha kwamba sababu kuu hazitatoweka, Lavrov alibainisha. Lavrov amesema kwamba moja kati ya sababu ambazo zimesababisha mgogoro kati ya Warusi na wa Ukraine ni pamoja na shinikizo kutoka katika mataifa ya magharibi yakitaka Ukraine iunganishwe katika NATO na Umoja wa Ulaya, na hiyo ndio sababu ambayo itaendelea kuchochea vita baina ya Warusi na wa Ukraine. Lavrov pia amesema Volodymyr Zelensky amekuwa mtu wa unazi na amekuwa ni msaliti kwa watu wa Kiyahudi. Volodymyr Zelensky amefanya kutokea kwa mauaji ya watu wengi na ambaye ameingia madarakani kwa kauli mbiu za amani juu ya itikadi za acha lugha ya Kirusi peke yake ni lugha yenye kawaida ya utamaduni wetu wa kawaida, na unaweza kupata hayo kwenye mtandao, na katika miezi 6 amegeuka kuwa mnazi safi kabisa. Na kama alivyosema rais wa Urusi Vladimir Putin kwamba Volodymyr Zelensky ni msaliti wa watu wa Ukraine na hata Wayahudi wenyewe pia. Bwana Vladimir Putin, rais wa Urusi, alisema moja kati ya mambo ambayo rais huyo wa Ukraine amekosea ni pamoja na kuwatenga watu wa Ukraine, lakini pia kuwaona watu katika ukanda wa Donbas watu wasiokuwa wanafaa, na anasababisha matokeo mabaya ya vita vya karibia miaka 3, vita ambavyo vingeweza kuepukika asingeungana na watu wa Magharibi. Hata hivyo, Bwana Lavrov amesema kwamba ikiwa nchi za Magharibi zitaamua kuleta wanajeshi wao, basi Urusi itawashambulia moja kwa moja. Hadi wakati huu ni Ufaransa na Uingereza ambazo zimeahidi kupeleka wanajeshi 30,000 nchini Ukraine kwa ajili ya kulinda amani. Na hata katika ziara ya rais wa Ufaransa Bwana Emmanuel Macron alimwambia rais wa Marekani Donald Trump kwamba ataihakikishia Ukraine idadi ya wanajeshi karibia 30,000 ambao wataunganishwa na wale wa kutoka nchini Uingereza baada ya makubaliano kati yake na Waziri Mkuu Keir Starmer. Endelea kutufuatilia na usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kutufuatilia wakati wote.